Kuomba Watanzania kuja kwenye mechi yetu ya Tanzania, ya timu ya taifa ya Tanzania na Ethiopia. Hii ni mechi kubwa sana. Tusichukulie mechi kwa udogo, ni mechi kubwa mno. Sisi wa Ethiopia wametusumbua sana kama mnakumbuka. Ila kwa kikosi kilichochaguliwa na kocha wetu Morocco ni kikosi kizuri sana sana, kwa sababu pia tunataka vijana sasa waanze kuonyesha. Tusitegemee ma legend tu, ma legend wapo watasupport, lakini sasa hivi vijana. Nilikuwa namsikia ndugu yangu hapa anasema striker, alikuwa anaulizia striker. Tuna ma striker uzuri, ma striker wale wawili wakali wametoka klabu kikubwa sana, Waziri Junior na dogo anaitwa Golden Boy Zize. Hatari sana, hatari sana. Na uhakika hizo goli tatu
Samahani kidogo. Golden Boy nchi hii ni mmoja tu, za moyoni Mogera.
sasa tumezalisha Golden Boy mwingine, tumezalisha Golden Boy mwingine kwa sababu kulikuwa kuna Sure Boy akazaliwa Sure Boy.
Haiwezekani, tafuteni jina jingine.
Kwa nini tukose kuwa na Golden Boy?
Asa yule mtu na baba yake.
Mnagombania mchezaji wa Kitanzania, nyinyi ni Warundi?
Tafuta jina jingine. Golden Boy ni za moyoni Mogera.
Basi sawa, tutamuita Tanzanite Boy.
Mtajua sasa.
Sawa, atakuwa Tanzanite Boy kwa sababu hakuna Tanzanite sehemu nyingine, wala isa Golden Boy zinazalishwa mpaka nani Kongo.
Ruksa.
Golden.
Lakini Kitanzania majina yanarisishwa vipi?
Kama hujui. Mwache.
Sio majina yetu.
Tunajua ni kwa nini anaumia, lakini tunasema tunagombania Tanzania moja. Mimi nakushangaa hapo.
Au ushangae.
Okay, kwa hiyo kuna tiketi zimetolewa, tiketi ngapi? Za 600,000. Hebu tusizitegemee sana Watanzania hizi za 600,000. Wala tusitegemee bure. Shirikisho letu pia linahitaji fedha, linajihudumia ila linahitaji fedha kwa ajili ya kuhudumia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hebu tuichangie TFF ili ihudumie timu yetu ya taifa. Mimi nafikiri 2,000 ni kiingilio kidogo sana. Na tunaomba Watanzania, hebu kama tunaweza tuje mapema tujaze ule uwanja, kwa sababu pia nimemsikia, nilikuwa na Teta na Ndimbo amesema kutoka kuna baadhi ya shows zitakuwepo. Tuna wasanii wakubwa sana wanakuja kuperform pale wa Tanzania ambao wanajulikana karibu Afrika nzima, watakuja. Kwa hiyo hatuwezi kuwataja, ila as a surprise watakuja, tumeambiwa. Ikiwezekana hata Ndimbo ulisema na mama inawezekana akafanya surprise ya kuja uwanjani. Inawezekana nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri wa Tanzania tuje tumpe support, tuipe support TFF, timu yetu ya Tanzania, tumpe support mama, sababu mama amewekeza sana kwenye timu yetu sasa hivi. Kwa hiyo mnapotuona hapa sisi wote tumeungana hivi ni kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hakijawahi kutokea hiki kitu, lakini sasa hivi kimeanza kutokea. Japo Ahmed kalalamika akisema kwa upande mmoja, sio upande mmoja. Wenzetu watakuja na wao. Sisi ilikuwa ni sisi kiukweli tumejitoa sana. Tunaishukuru sana timu yetu, klabu yetu kubwa imetutengeneza hivi sasa hivi kuwa pamoja. Sasa tunampa changamoto na yeye akawatengeneze wale wasanii wa upande mwingine wawe wamoja, wapate hizi fursa za kuitwa kama hivi. Hatupati pesa, ila fursa ya kuitwa tu ni kwamba unaheshimika sana. Kuitwa tu kukaa hapa na kuzungumza na waandishi hivi ni heshima kubwa sana kwa TFF wametufanyia. Kwa hiyo tuna sisi tunampa changamoto hii mwenzetu akajaribu kuorganize wale wenzetu wawe pamoja na wao. Tuwe tunajumu, yani tukikutana tunakutana wote hivi pamoja, afu tunaipiga push timu yetu ya taifa kwa ajili ya kwenda kuipa support. Tunaomba Watanzania Jumatano milango inafunguliwa saa 6, sijui si ndio Ndimbo?
Mapema sana.
Mapema sana itakuwa imefunguliwa, japo game kwa sababu vyakula vyote vitakuwa vinauzwa pale, tuingie pale tujaze ule uwanja. Isiwe tu siku ya wananchi au Simba Day. Tunataka siku hii ya Watanzania hiyo ya Watanzania tujumuike kwenye dimba letu la Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Mimi naitwa Dino.
Bwana Ahmed, hujajipata bado?